Tumejipanga vizuri kuhakikisha chaguzi zote ama uchaguzi mkuu wa mwaka huu unafanyika kwa amani na kwa upendo mkubwa sana.
Lakini utakuwa ni uchaguzi ambao Rais Magufuli atakwenda kupata kura nyingi, na utakuwa ni uchaguzi ambao wabunge wote wa mkoa wa Iringa na madiwani watatokana na chama cha Dr. John Pombe Magufuli. Na hii ni kwa sababu mbili. Kwanza, tunaye rais bora kuwahi kutokea, ndio rais bora Afrika kwa sasa. Anaahidi na anatenda, anatembea kwenye yale aliyoyaahidi. Ukisoma kitabu cha Irani ametekeleza mpaka ambayo hakuyaahidi. Ndio maana hata wana Mbeya nitawashangaa sana kama mwaka huu, najua tutashinda, lakini tupeleke mpaka zijae zimiminike. Mbeya oye! Wale wengine ni demokrasia, waacheni waendelee kufanya maigizo. CCM ni baba wa demokrasia, na wengine wametoka nje walikuwa wanasema tufanye lockdown, lakini wameshuka airport kwa ndege hizo hizo ambazo Dr. Magufuli ameziruhusu ziendelee kutua, na mikutano yao huoni hata barakoa moja, wakati wao ndio waliokuwa wanahubiri kwamba tuna corona.
Njombe tunayo historia. Katika uchaguzi uliopita tulikuwa na kura za kutosha za Mheshimiwa Rais, lakini mwaka huu tunaahidi kuwa kura zitakuwa ni nyingi nyingi zaidi. Haijawahi kutokea katika historia ya uchaguzi wa nchi hii, Mheshimiwa Rais ama mgombea wa Chama cha Mapinduzi mwaka huu amepata kura 100% za wajumbe. Lakini hawa ni wajumbe ambao walikuwa wanafanya kazi yao vizuri. Nasema haijawahi kutokea. Itakuwa ni maajabu kuona kuwa mwaka huu sasa kura zitapungua. Mimi naamini kura zitakuwa ni nyingi, na sisi kwa wana Njombe nadhani hatutakuwa na mahala pa kuzibebea.
Na sisi mkoa wa Songwe tumejipanga. Mambo ya 2015, kuna tofauti kati ya 2015 na 2020. Kwa hiyo tofauti itakuwa kubwa katika kura za Mheshimiwa Rais, lakini pia kuifanya Songwe ya kijani. Uwezekano huo upo. Mdogo wangu Chalamila, wala usio na wasiwasi. Na mimi narudia tu usemi wa agizo la Mheshimiwa Rais alilosema kampeni zifanyike kistaarabu. Mahali ambapo patakuwa na lugha za matusi za kejeli, hasa kwenye mkoa wa Songwe, sisi hatutazivumilia. Lugha za kejeli, matusi kwa viongozi, lugha zisizokuwa za ustaarabu, mkoa wa Songwe hazitavumiliwa. Kwa hiyo naamini kabisa uchaguzi utakuwa uhuru na amani, na sisi tuko pale kuhakikisha uchaguzi ule unafanyika kwa uhuru na amani. Lakini ninaamini kura zote zinaenda kwa nani? Kura zote zinakwenda kwa nani? Za urais na wabunge wa wapi? Chama cha Mapinduzi.
Na mkoa wa Katavi nao pia umejipanga kuhakikisha Dr. John Pombe Magufuli anapata kura za kutosha. Ameyafanya mengi na hata tukisema tuyaseme tutakesha kuyasema ambayo ameyafanya Dr. John Pombe Magufuli katika kuwaletea wananchi maendeleo. Kule Katavi hakutakuwa na habari ya matundu wala maembe. Matundu yataenda Singida na maembe yatapatikana huko Lindi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru sana.